Jina langu naitwa Mkata Nyoni, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa TanzMED. TanzMED ni application ya simu inayokuwezesha kupata taarifa na maarifa ya afya. Kwa kifupi sana tunaita Healthcare Super App, ikimaanisha unaweza kupata huduma zote za afya katika application moja ya simu. Hii application tunayozindua sasa hivi ni toleo la tatu ambalo limeboresha sehemu kubwa sana katika sehemu ya afya ya wanawake. Zamani mwanzo ilikuwa tunaita hedhi, lakini sasa hivi tumetengeneza kitu kinachoitwa afya ya wanawake ambayo inajumuisha mambo yote, inajumuisha afya ya hedhi, inajumuisha afya ya uzazi na inajumuisha na afya ya ujumla ya wanawake. Kwa mfano kama katika swala la hedhi, wanafunzi wengi au watoto vijana wengi ambao wanaokuwa wasichana wanakuwa hawana elimu kubwa ya afya ya uzazi na hedhi. Kwa TanzMED inawezesha moja, ye mwenyewe ana uwezo wa kuchagua akajua anataka kwa ajili ya kitu gani, anataka kwa ajili ya kujifunza, anataka kufuatilia siku zake, tutamkumbusha siku zake za hedhi kwa kutumia message pamoja na application. Tutampa ushauri kwamba pengine kuna wanaopata maumivu kipindi cha hedhi, kwa anaweza kupata elimu kule na jinsi gani ya kupunguza maumivu. Kuna makala nyingi sana ambazo zimeandikwa, na hata atapokuwa na changamoto zaidi katika hedhi ambapo atataka kupata ushauri na daktari, ataunganishwa moja kwa moja na daktari ambayo ni daktari mtaalamu au daktari bingwa wa masuala ya afya ya wanawake. Unaweza ukabook appointment na hospitali kadhaa ikiwemo hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Mirembe na hospitali nyingine nyingi sana ambazo zipo katika application yetu ya TanzMED. Ndani ya TanzMED tumemwanzisha daktari wa mtandao anayetumia AI, anaitwa Amina MD, ambayo yeye una uwezo wa kuchati naye akakupa ushauri na akakupa hata nini cha kufanya, na hata ikiwa kukubukia appointment na daktari anaweza kukuwekea miadi na kwenda hospitalini. Na pia TanzMED tangia tuanze tunafikia wateja wengi, mpaka sasa hivi tunafikia wateja zaidi ya milioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi tofauti na watu wengine, sisi tumeweza kuitengeneza ikawa kikitanzania zaidi na inamlenga kijana zaidi. Kwa hiyo hata ukitumia TanzMED hautoboreka. Na kingine kwamba unapotumia TanzMED badala kuwa na application kama sita saba, unakuwa na application moja, ndani yake unapata kila kitu. Kwa ndani ya TanzMED una kila kitu. Ukitaka kubook appointment application ipo, ukitaka kumanage ujauzito ipo, afya ya akili TanzMED ipo, shida ya watoto ipo. Kwa sisi na tofauti na watu wengine, sisi tumeweza wazungu wanasema ku centralize vitu vyote vya afya katika sehemu moja. Kwa ndio maana kwa kifupi kuna watu wanaweza wakasema hii inaitwa ni kama is a digital hospital, yani hospitali ya mkononi mwako. Ni mapinduzi makubwa sana katika sehemu ya afya Tanzania, sababu inaenda sasa kuwapunguzia mzigo wa madaktari na inaenda kuwapa wananchi uelewa mpana sana wa masuala ya afya. Yani tunasema una control afya yako kwa kutumia kiganjani.